Na leo tunaelekea huko Brazil katika timu inayojulikana kwa jina la Santos, lakini kulikuwa na wachezaji mbalimbali ambao wamechezea katika timu hiyo, na ndio maana tunawajua kina Neymar de Santos na wamechezea katika vilabu kama hivyo, wachezaji mbalimbali maarufu ambao wamechezea katika timu hiyo ya Santos iliyopo huko Brazil. Kutana na mchezaji aliyemtoa mwamuzi uwanjani, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1968. Kutokana na umaarufu wakati huo, mkongwe wa timu ya Santos Pele alifanikiwa kumtoa mwamuzi uwanjani, akaingia mwamuzi mwingine. Pele na Santos walikuwa wakifanya ziara kwenye nchi kadhaa na huko wakawa wanacheza michezo ya kirafiki. Siku hiyo Santos walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Loco Olympic ya Colombia kwenye uwanja wa El Campín ya kwenye mji wa Bogota. Uwanja ulibeba watazamaji 55,000 na watu wengi walikuwa wametokeza kumshuhudia Pele ana kwa ana. Mchezo ulikuwa unaendelea vizuri tu, huku Santos wakiwa wamewazidi Loco Olympic kwa kiasi kikubwa. Muda mfupi baadaye kulitokea vurugu, mwamuzi akasema Pele amemtukania kwa mama yake, hivyo mchezaji huyo wa Santos aliyekuwa amevaa jezi namba 10 juu ya mgongo wake akaonyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi Guillermo Velázquez. Kuona hivyo mashabiki wakagoma, walikuwa wamelipia ili kumtazama Pele na hawakuwa tayari kumuona Pele akienda nje ya uwanja, lakini mwamuzi akagoma kukubali msimamo wake. Hali ilizidi kuwa mbaya, mashabiki wakatishia kuvamia uwanja ili wampige refa. Kuona hivyo chama cha soka cha mji wa Bogota wakaamua kumtoa nje refa na Pele akarudishwa uwanjani. Wakati huo hakuwa na mwamuzi wa nne, hivyo wakamchukua mshika kibendera mmoja, pia wakamteua mshabiki mmoja jukwani hajakuwa mshika kibendera. Baada ya tukio hilo, mchezo huo uliendelea bila tatizo lolote. Mwisho mwamuzi alitolewa nje kwa nguvu ya Pele. Pele akarudi uwanjani na Santos walishinda magoli 4-2. Hiyo ndio historia ya Pele iliyomsababisha makarefa kutolewa uwanjani. Pele alifanya mengi mazuri na historia yake inazidi, lakini leo nimejaribu kukuonyesha kidogo ili uweze kujua kwamba Pele alikuwa na mengi ndani ya uwanjani. Jina langu Valiko Kanyamala, kiungo mshambuliaji, jezi nambari 77.